Habari yako? Habari yako? Leo tuko Mahindi TV Live. Leo tumeona wacha tuwalete. Leo tuko Mahindi TV Live lakini tunatumia Mahindi TV plus Marawe. Tunaunda Mahindi Marawe TV. Haha. Wewe wacha kuangalia hivyo. Wewe unajua umeangalia hata ule mwana anatuoja ameanza kuogopa. Wewe.
Hapana, unajua nilikuwa na stress na hiyo githeri bele umekataa kulipa.
Wachana ya mimi ni masomo yangu.
Na nafanya.
Sasa mtazamaji, msikilizaji, mimi ni Ombo Mambuches. Unataka nikukumbushe?
Amini mbosi no, na mimi mbosi, na mimi mbosi no, mbosi no.
Unataka nikukumbushe? Hapa tuko studio ya Mahindi TV Live.
Eh?
Leo tunataka kuwaletea habari, ujumbe ufupi. Kitu cha muhimu tunazungumzia leo. Gwakanira omwanafunzi esukuru mapema. Kwana ngese Kiswahili.
Yaani kulipia mwanafunzi school fees mapema.
Ase Kisongo?
Paying for student school fees yali.
Aya, nabo ya tindi ko understand, abu wankarangire, abu wankarangete. Bona abantu baminto, sisi ni wale Mahindi leo tunataka kuambia umuhimu sasa.
Yaani importance.
Wewe ni mzazi, importance ndio muhimu. Wewe mzazi, usipende, usifurahie ukiona mtoto wako akifukuza school fees leo, kesho na asubuhi, jioni na kadhalika. Lipia mtoto school fees aende asome. Hata shule zikifunguliwa, hata kuna mwalimu wetu huko Mr. Principal Nyambayo.
Yaani Richard, namjua.
Richard, si unamjua? Ule mwalimu kuna mzazi alimwendea akamwambia unajua niko na somoni. Si uruhusu mwanafunzi yangu asome. Na mwanafunzi alisoma hata alimaliza akaenda university. Sasa yuko Marekani. Inafurahia pesa.
Oh, na hata anatumia mwalimu hata shilingi 10 hivi.
Anamtumia kitu kidogo. Kwa hivyo mzazi, nataka leo nikuibie siri.
Haya, hiyo ni vizuri kabisa.
Niko na story fupi sana. Siku moja nilikuwa mzazi. Usiniulize ni siku gani. One day one time. Long long ago I was a parent.
Yaani once upon a time.
Once upon a time I was a mzazi. Sasa mtoto wangu akafukuzwa school fees. Nikamwambia hivi. Akakuja akaniambia nimefukuzwa school fees. Nikamwambia wacha mchezo, hakuna pesa. Anda ukiona unataka urudi shule waangalie kama kuna mwalimu iko around. Ukiona hakuna mno mwalimu around, una pass to class direct. Ule mwanafunzi alienda. Kufika huko anapimana pimana na mwalimu, unasafikiri ni paka na mbe bangi sigete, ni paka na panya. Sasa ule mwanafunzi kuona mwalimu kwenda kukimbia akavunjika mguu.
Oh, yaani legi.
Akavunjika the leg, yani he broke the leg. Sasa ikanigharimu pesa mingi sana.
Kama ngapi hivi?
15,000. Na alikuwa ametuma 1,000.
Na ifo waso ukatumia 14,000 tu sasa.
Nikatumia 14,000, nikamtumia 15,000 ndio apone mguu. Imagine, nikajiuliza swali.
Na alikuwa ametuma 1000.
Ningempa hiyo 1000 aende shuleni, angeumia.
Ah.
Kwa hivyo maswali kama hayo mwanafunzi, mzazi popote ulipo, hiyo ndio tunazungumzia. Mwanafunzi akiwa amepata elimu kwa wakati unaofaa, kama nasikia ni subject gani kwa hatari?
Yaani chemistry.
Chemistry. Sasa chemistry tuseme kama mwanafunzi ametuma school fees, alafu na amerudi nyumbani. Alafu anakuja, oh, vitu itampitia na huyo mwanafunzi hata kusaidia. Na ukiona mwanafunzi mwenye anakuja nyumbani anakuambia unajua mzazi, tulituma all of us. Hata mimi siku moja nilikuwa mwanafunzi. Nakuja mama yangu mbona umefukuza mambo ya school? Namwambia haki sitarudi hata ukinipa pesa. Hakuna mwalimu, tulifukuzwa wote pi.
Hata hakuna hata kamoja hivi.
Na hiyo siku nilifukuzwa mimi peke yangu. Lakini kwa sababu niko na utumbavu sikuwa nataka kuenda shule, nilikuwa nadanganyana hivyo ati tumefukuzwa wote. Kwa hivyo mzazi, kama unataka kujua mwanafunzi wako anataka kusoma, angalia yule mwanafunzi ambaye akifukuzwa, akituma pesa, anakushika wewe anasema tuende ongea na mwalimu. Nienda shule, nienda nirudi shule. Kwa hivyo Mbozinos, nataka uende utangazie wazazi hivyo, nataka kupokea simu fulani na niko na mgeni, sawa? Kuna mgeni anataka, kuna Birasi, unajua Birasi?
Sawa, wacha tu niende niwaambie.
Birasi one anataka kuingia studio karibuni, sawa?
Namjua huyo. Sawa, wacha nifike sasa.
Haya. Mgeni venye niliwaambia mgeni amefika hapa. Huyu anaitwanga Birasi. Unajua Birasi? Usianze kusema ati ni yule anatumia kukunywa chai. Hii ni jina lake la usanii na ni comedian, wanashirikiana na mimi. Birasi, waambie something before niende kuchukua simu venye nilikuwa na. Unaweza mtazamaji mwenye anatuangalia aje.
Ni hivyo hivyo. Hiyo jina yangu ya comedy naitwa Virasi. I'm a member.
Usimember. Kwa Kiswahili yani tuko pamoja. Sasa tulikuwa tunazungumzia school fees.
Ni hivyo.
Tukaambia wazazi wasianze, wasiruhusu wanafunzi wafukuzwe ovyo ovyo. Kama mzazi hana school fees, Aende huko ongea na principal. Kama principal wetu Mr. Richard Nyabao ni mzuri, anasikiliza. Hawezi akakufukuza. Ile kitu cha muhimu, ile kitu sisi tunataka kuona mwanafunzi akiwa klasi akisoma. Maana mna gani birasi?
Ni hivyo.
Kwa hivyo mzazi, lipia mtoto wako school fees mapema, early enough, ili masomo isimupite.
Mapema.
Umesikia? Kwa hivyo nataka nisikie, nipokee simu mbili tatu hivi, nijue hawa wako wapi. Oh, kuna already kuna mwingine, yani kuna watu wengine wanasikia wakiwa Mahindi TV live, yani wanasikia vizuri vizuri. Ametuma ujumbe kabla ya mimi kuanza kusema. Huyu kwanza ni nani? Oh, kumbe tunaongea Mr. Richard Nyabayo na kumbe ako hai anatuwatch sahi. Mr. Richard Nyabayo, principal wa shule ya Machongo. Oh, nice, nice, nice. Wacha niwasomee message. Nice, nice Mahindi TV, keep it up. Nalipra nikiwa sehemu za Ogembo, nimetoka chachi saa hii. Mambucha sio mjadala yenye uko nayo ni mzuri. Endelea hivyo hivyo. Wazazi walipe school fees. Tunataka kuona wanafunzi wakisoma. Huyu ni principal wa Machongo Mr. Richard Nyabayo, kama umjui huyo ndiye principal. Kama unataka kumjua hata mwanafunzi wako huko juu. Sasa kuna mwingine huku. Oh, na kuna mwingine amesoma. Weri Amos. Oh, huyu ni kazi yangu mwenye ako US. Anasema Mahindi TV tuko pamoja, asanteni sana.
Thank you.
Okay, thanks. Sasa asanteni, unajua sisi tuko hapa kuwaelimisha. Lakini kwa hivyo tunapowaelimisha ndugu zangu, Hizi filamu zetu tumia watu wengi, marafiki zako wajue umuhimu wa kulipia mtoto school fees. Fenye tuko hapa live. Hizi ni bundles. Na tunahitaji support yenu. Popote ulipo. Kama wacha nikuibie sherehe. Sherehe tuite. Sisi tuko hapa na Pirasi tukiungana na Ombosinos. Usianze kusema ati huna chakula. Sisi tunatuita, tunachekesha watu hata wanashiba wanaachana na chakula. Kwa hivyo kitu cha muhimu tuite. Asanteni kwa kutu watch. Tutakuwa siku nyingine live. Tutuko hapa kuambia jinsi ya mambo inaendelea. Na fanya tuko hivi tumefika huko si ati ni kwa sababu yetu. It's because of the grace of God. Ni kwa neema ya Mungu, that's why we are here. Sasa nataka niwachie verse kidogo hivi mkajisomee mkiwa relaxing. Proverbs chapter 22 verse 29. Inasema hivi, wale ambao wanafanya kazi zao kwa bidii watasimama kwa wafalme, watasimama pamoja na wafalme, hawatasimama kwa wale watu ambao hawana afya. Ama namna gani umesikia? Kwa hivyo kwa kazi yako, kama wewe ni mkulima, fanya ukulima wako kabisa.
Ni hivyo.
Kama wewe ni mwanafunzi, piga karamu. Kama wewe ni mtangazaji binafsi, fanya kazi. Na Mungu atafungua milango. Kwa hivyo asanteni kwa kutuwatch. Siku ingine tuko hapa kuwaletea taarifa na jinsi ambavyo mambo yamechibuka katika evinyoro zao.
Na wewe.
Sasa iko hivi mtazamaji, usisahau kugusa alama ya subscribe na share link, comment, like, na kama unasafiri kutupa support ama tununulie tuseme kama bando za shilingi 10, namba yetu iko hapo kwa screenshot, kwa screen ukiwa una watch, si unaona hapo chini hapo.
Right.
Sasa uwe ukitupigia ama utuwekee kile kitu ambacho kunacho. Asanteni sana, siku ingine tutakutana kwa Mungu akitujalia. Ongea hapo.
Nami nimefurahia kwa kutuwatch live.
Bye bye, nice. Let us meet. Ili next, sasa next nitakuwa na offer. Waseme mimi ni mchoyo. Waseme mimi ni mchoyo.
Hii ni nini?
Hiyo ni mahindi 12 kweli, 12 kweli. Mahindi plus maharagwe inaleta kombe.